Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Hiki. Ukiangalia hakuna sehemu nyingine tena na yanazidi kuongezeka. Na leo kwa sababu tu tumepata jua ndio maana maji kidogo yamepungua, lakini ukiangalia mfumo mzima wa maji yanaanza tena kusogea kwa sababu maji haya yanatoka Mbeya. Ni maji ambayo kama mvua ikinyesha Mbeya yanakuja yanajaa hapa. Nyumba ambazo zimebomoka zinaonekana, lakini ziko zingine ziko salama. Ila sema tu inapofika usiku maji hapa yanaweza kafika kwenye kiuno au zaidi ya kiuno. Kwa hali sio nzuri, ndio maana tumewahamisha wana kitongoji wote wa Mbigima, wa Mbingamo wamehamia kule juu.
Mbingano.
Na kitongoji hiki kama nilivyosema hapo awali tumekifuta, sasa kitahamia kuwa Mbingamo mpya. Wale waliobaki, mvua kama hivi ikitulia, wanakuja kuchukua vifaa, baadhi ya vifaa vilivyodondoka kama unavyoona bati hizi, wanaenda kwa ajili ya kujengea pale. Kwa naendelea kuomba Watanzania tusaidie. Kuna kaya zaidi ya 218 ambazo zinatakiwa zipate nyumba, zipate sehemu ya kujikimu na kuishi katika maisha mazuri. Hali sio nzuri, na hata unapoona hakuna sehemu nyingine ya kutokea. Sehemu tuliyoingilia tunatokea sehemu nyingine, utaona bado kuna maji vile vile. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo utafika maji yasifike kwenye tumbo au kwenye kifua. Kwa hiyo ni hali sio njema kwa wananchi wa kitongoji hiki, na ndio maana tukakifuta kabisa ili kihamie sehemu nyingine na kutengeneza kitongoji cha. Jana kuna mtu alitaka kuiba, maana tulikuwa na mfumo wa maji hapa, tulikuwa tunatumia sola, mfumo wa sola, ambapo kule nimeagiza wafanye utafiti ili tuweze kuchimba kisima kipya ambapo sola hizi zihamie tena kwenye eneo lile la kule. Kwa hiyo nimeomba wao wenyewe wakae kulinda linda, wale wanaojua kuogelea wawili watatu tumewaacha huku ili waendelee kuimarisha baadhi ya ulinzi. Lakini bado nimewaambia wananchi wote sasa wahame kabisa, hakuna ubishi tena. Kitongoji hiki kitabaki kuwa mashamba ya mpunga, wananchi wataendelea kuishi kule upande wa pili.